Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 mida ya jioni, tukio la kuuawa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume lilifanyika katika eneo hili la Kisiwandui. Tukio hili lilifanywa na wapinga mapinduzi ambao hawakuwa wakitutakia mema maendeleo yetu Wazanzibari. Na siku hiyo majira mida ya jioni, Mzee Karume kama kawaida yake ilikuwa ikifika mida ya jioni, yeye na wazee wenziwe walikuwa wakikutana katika eneo hili la Kisiwandui kwa ajili ya kubadilishana mawazo, huku wakicheza michezo mbalimbali ikiwemo bao, wakicheza zumna, karata, kwa ajili ya huku wakipoteza muda, lakini pia wakibadilishana mawazo, wakishauriana mambo mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo ya kuiendesha vizuri serikali na namna ya kuwatumikia Wazanzibari, kuhakikisha zile ahadi na manifesto za Afro Shirazi zinaweza kutekelezwa kwa urahisi zaidi. Ambapo siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 siku ya jioni, kama kawaida yao katika eneo hili ambalo mnaliona, walikuwa wamekaa Mzee Karume pamoja na wazee wenziwe, ambapo kiti hiki cha kwanza unachokiona ndo kiti ambacho alikuwa amekaa marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, na kiti hiki kinachofuata alikuwa amekaa marehemu Mtoro Rehani Kingo, ambao alikuwa ni mstahiki meya wa mji wa Zanzibar, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Afro Shirazi Party. Lakini katika eneo hili kiti hiki hapa alikuwa amekaa Mzee Muhidini Ali Omar, ambaye alikuwa ni mzee mashuhuri wa chama, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyu mzee ndiye ambaye alikuwa akitumika wakati katika vikao vyao, yeye alikuwa ni anasoma dua nini, ni shekhe huyo. Lakini pia katika kiti hiki hapa alikuwa amekaa Mzee Ibrahim Sadala, ambaye alikuwa mzee mashuhuri wa chama, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kiti kinachofuata alikuwa amekaa Mzee Thabiti Kombo, ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Afro Shirazi Party, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa biashara na viwanda, ambao sasa hivi tunasema waziri wa biashara na viwanda. Lakini hapa alikuwa amekaa Mzee Shaha Kombo Shaha, ambaye huyu alikuwa ni mzee wa chama, lakini pia ni mshika fedha wa chama cha ASP kwa wakati huo, lakini pia alikuwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walikuwa wamekaa wakicheza mchezo wa zumna, ambapo sasa siku hiyo baada ya kuja Captain Humudi, kuna kijana ni captain wa jeshi alikuwa anaitwa Humudi, alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa na kawaida ya kuja akionana na Mzee Karume. Alikuwa na kawaida ya kuonana mara kwa mara na Mzee Karume, hakuwa ni mtu wake wa mbali, lakini pia alikuwa ni afisa katika jeshi, alikuwa na cheo cha captain, ambao siku hiyo mida jioni alikuja na gari kapaki mbele pale. Baada ya akaingia mlangoni na kusimama pale katika hatua kadhaa, na alisikika akisema, leo ndio nimekuja kutimiza ile ahadi yangu. Na akapinda goti na kuanza kumshambulia Mzee Karume kwa risasi. Lakini wakati akimshambulia Mzee Karume kwa risasi, kuna baadhi ya wazee waliweza kujeruhiwa, lakini kwa mfano mlengwa alikuwa marehemu Mzee Abeid Amani Karume, na yeye zilimpata risasi 8 ambazo ziliingia mwilini mwake na kupelekea mauti yake, lakini alifariki wakati akipelekwa hospitali. Lakini hapa Mzee Shaha Kombo Shaha, yeye ambaye alikuwa mshika fedha wa chama, yeye alinusurika, lakini risasi ilitoboa kofia yake ikatokea upande wa pili na alinusurika. Huyu Mzee Thabiti Kombo yeye zilimpata risasi 5 za mguu na alinusurika na kifo, na risasi moja ya mkono, lakini alinusurika na kifo, na athari ile alikuwa nayo mpaka kufa kwake, lakini alipona na akaendelea na shughuli zake za kisiasa. Lakini kiti hiki hapa alikuwa amekaa Mzee Ibrahim Sadala na Muhidini Ali Omar. Hawa walikuwa baada ile rabsha rabsha ile tukio, wao walianguka hivi na viti, kwa hiyo wao walinusurika, walianguka chini hivi, kwa wao walinusurika, kwa sababu ukiangalia kwamba tukio halikuwa limewalenga wao, alilengwa Mzee Karume, lakini unajua tena katika ile kupiga ile inatokezea hamkani. Lakini hapa alipokuwa amekaa Mtoro Rehani Kingo wakati wa tukio, yeye alikuwa hayupo, ameenda zake msalani. Kwa hiyo akiwa chooni ndo alizisikia risasi. Na kama unavyoona humu zipo alama za risasi, hata ukichungulia humu Alama za risasi bado zinaonekana. Hizi ni zile risasi ambazo zilimkosa marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Na lengo lao wapinga mapinduzi, lengo lao ilikuwa ni kutaka kufanya mapinduzi ili kuweza kuondoa utawala ambao upo, utawala uliofanya mapinduzi, utawala wa Kiafrika, na kutaka kuturudisha nyuma tulikotoka. Lakini kwa bahati mapinduzi yetu matukufu yalikuwa yana baraka kutoka pande zote, hata kwa Mwenyezi Mungu zilikuwa yana baraka, na ndio maana yamedumu mpaka leo, hawakuweza kufanikiwa, lakini pia kutokana na muungano wetu ambao tulionao. Kwa hiyo Captain Humudi baada ya kufanya hili tukio, akawa wakati anarudi kinyume nyume anataka kukimbia, na yeye kulikuwa kuna askari kule nje alikuwa amejibanza sehemu, basi naye aliweza kumshambulia Captain Humudi na yeye kufariki katika eneo hilo hilo. Kwa hiyo hilo ndo tukio ambalo lililotokezea siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972, tukio ambalo limeacha simanzi na majonzi makubwa kwa jamii yote ya wananchi wa Zanzibar, na ni jambo ambalo hatutalisahau kamwe kutokana na hujuma kubwa ambayo imefanyika siku hiyo.